Okay, wakati Dambuka TV nikiwa naendelea kusonga sehemu mbalimbali na watu wote wakiwa wanaendelea kusikiliza, ndugu jamaa na marafiki, ambapo naendelea kuzunguka pande zote kabisa. Ndugu, habari? Habari za saizi?
Salama.
Ndugu, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Agnes Gerard Gwaje.
Naona wanakwaya mmependeza, mmependeza sana. Kwaya yako inaitwaje?
Uamsho kwaya kutoka FPCT Nyachenda.
Okay. FPCT Nyachenda tunaona kwamba ziko mbili. Wewe ni FPCT ya Nyachenda ya wapi?
Parishi.
Okay. Kwaya yako imeshaimba
Bado tuna
muda gani?
au wakimaliza tunafata.
Na je, wewe binafsi ambapo umeshaona kwaya hizi ambazo ziko zinaimba, ni kwaya ipi ambayo imekufurahisha?
Yaani naona kazi ya Mungu haina makosa, wote wanajitahidi kufanya kazi ya Mungu vizuri. Riu ni mwenyekiti pia ni shemasi wa kanisani.
Aha, asante sana ndugu. Habari?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Sara Selemani.
Wewe ni muumini wa kanisa hili la Anglican?
Ndiyo.
Nakuona uko mahali hapa na uko umeketi na waumini. Wewe sio mwanakwaya?
Amna.
Kwa nini hujajiunga na kwaya?
Bado muda.
Unatamani kujiunga na kwaya?
Ndiyo natamani.
Lakini wewe mpaka dakika sasa hivi umeshaona, umeangalia kwaya ngapi ambazo zimeingia uwanjani?
7.
Ndani ya kwaya 7 ambazo zimeshaingia uwanjani, umependezeshwa na kwaya ipi?
Zote nimependezwa nazo.
Okay, kwa hiyo mpaka upande wa sare labda tunaona kwamba kwaya zimevaa sare, na upande wa sare umependezeshwa na kwaya ipi?
Zote zimevaa vizuri.
Zimevaa vizuri. Na upande wa nyimbo?
Wote wameimba vizuri.
Okay, unajisikiaje wewe moyoni kuendelea kuona hizi kwaya zinaendelea kuimba? Wewe unajisikiaje moyoni?
Najisikia furaha sana na amani moyoni.
Unashauri kitu gani kwa sasa?
Nashauri waendelee kuimba na kumtumikia Mungu.
Aha, asante sana. Habari?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Geoffrey Mr. Amon.
Wewe ni nani katika kwaya hii?
Mimi ni mwimbaji wa kawaida.
Wewe ni mwimbaji wa kawaida? Na kiongozi wako yuko wapi?
Kiongozi yuko nyuma yangu.
Ndugu, habari?
Safi.
Nakuona uko mahali hapa, wewe ni nani katika kwaya hii?
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya Silegei.
Okay, vipi mlishaimba?
Ndiyo, tumeshaimba ila kwa kipindi hiki bado hatujafikiwa.
Kwaya ziko ngapi?
Zipo 9.
Tunaona kwamba kuna mkusanyiko wa madhehebu mbalimbali. Wewe ni dhehebu gani?
Mwanglikana.
Uliza ndugu, habari?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Laurent Hamisi.
Wewe ni mwenyeji wa kwaya ipi?
Mimi ni mwenyeji wa Nyamidaho kwaya Parapanda hapa.
Okay, ndugu, naona kwamba umetoka kule Nyamidaho na kuja hapa, lakini nikiendelea kuuliza pande mbalimbali wanasema kwamba kuna mchanganyiko wa madhehebu mbalimbali. Wewe ni dhehebu gani?
Mimi Anglikana.
Okay, ulishaimba?
Bado hatujaimba.
Okay, unatarajia kuingia saa ngapi uwanjani?
Baada ya kwaya zimemaliza kuimba ndio tutaimba sisi.
Lakini kwa kwaya ambazo zimeshaingia uwanjani wewe umeonaje?
Wanaimba vizuri sana.
Zimeshaingia kwaya ngapi?
Kama 6 hivi.
Ndani ya kwaya 6 hakuna kwaya yoyote ile iliyokwisha kupendezesha labda?
Yaani asilimia zote ziko vizuri.
Na upande labda wa nyimbo, ule ujumbe ambao umeshasikia ya kwamba kwaya zote zimelingana au kuna kwaya ambayo imezidi nyingine?
Yaani ujumbe, yaani kila kwaya imekuwa na ujumbe mzuri tu, maana unajua huu ujumbe wa kumtukuza Mungu hakuna kwaya ambayo imekosea, ambayo imeenda nje ya ujumbe.
Na je, haya mashindano au ni nini?
Hapana, yaani hapa tumekusanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu tu, wala hakuna kazi nyingine ambayo tumekuja kuifanya.
Okay, changamoto ambazo umeshazipata kwa sasa, changamoto?
Hapa hakuna changamoto yoyote, ila tu tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuna ushirikiano wa madhehebu kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu, ili kwa ajili ya kumuendea kumponda shetani ili akose nguvu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu, halafu siku ya mwisho tuweze kwenda mbinguni.
Na siku ngapi mko hapa?
Tangu Alhamisi tupo hapa, nafikiri tunategemea kumaliza kesho siku ya Jumapili.
Ushauri ambao unaweza kuutoa kwa sasa, ushauri?
Ushauri tu kwa makundi yote ambao tuko hapa, tusije kuimba tu tukaambulia kuimba, ila tuje kama watu ambao wamekuja kumtumikia Mungu tukitegemea baadaye tutaenda mbinguni.
Asante. Okay, ninakutana na mwenyekiti hapa wa kwaya hii. Wewe ni mwenyekiti wa kwaya gani?
Upendo.
Upendo. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Rosa.
Imba mpaka sasa?
Tuliimba.
Mliimba nyimbo ngapi?
2.
Yani moyoni unajisikiaje? Yani moyoni unajisikiaje?
Amani tele.
Haya ni mashindano ambayo mnaimba au ni kumsifu Mungu tu?
Hapana, sio mashindano, ni kumsifu Mungu kwa njia ya mkutano tu.
Sasa we ninakuona kwamba kidogo una makamu, yani umekuwa kidogo umri. We unawashaurije watoto, unawashaurije?
Wamfate Kristo, wamjue.
Habari.
Nzuri.
Wewe nakuona hapa, wewe ni nani kwenye umati huu wote wa watu hawa?
Ni mwimbaji wa Neema Kwaya.
Mbona nimeambiwa kwamba wewe ndiye mwenyekiti wa kwaya ya watoto, ni kweli au si kweli?
Mimi ni mwalimu wa watoto, sio mwenyekiti, labda ni mwalimu tu.
Lakini hata kama wewe ni mwalimu, wewe kwaya yako ilishaimba
Ndiyo imeshaimba.
mpaka sasa hivi, labda changamoto ambazo umeshazipata?
Changamoto? Hamna, sijaona changamoto zozote, maana watu mkiwa katika Bwana hakuna changamoto zozote. Mimi nachoshauri tu wamtumikie Mungu kwa furaha tu basi.
Asante, asante sana. Dogo, habari.
Nzuri.
Wewe ni nani kwenye umati huu wote? Wewe ni nani hasa?
Mimi naitwa Javen Danieli na naimba kwaya Sayuni Kwaya ambayo inapatikana katika hapa Kanisa la Anglican Nyachenda.
Okay. Wewe ulishaingia uwanjani?
Ndio nishaingia.
Kwa hiyo wewe ndio mwenyekiti au nani?
Ndio mwenyekiti.
Je, mlishaimba?
Ndio tushaimba.
Mumeimba nyimbo ngapi?
Moja.
Na mnatarajia kuimba wimbo mwingine?
Ndio, lakini bado kuna kwaya nyingi. Hatujui kama tutapata nafasi.
Lakini laiti mngepata nafasi mngeimba?
Ndio.
Na unajisikiaje moyoni yani mlipoingia uwanjani kuimba?
Nijisikia furaha.
Na mpaka sasa hivi kama mtapewa wimbo mwingine mnaweza kuingia?
Ndio, nitaweza kuingia.
Mnazo nyimbo ngapi?
Tunazo nyimbo 12.
Mlisha rekodi hata video?
Ndio, tulisha rekodi.
Aha, kwa hiyo mpaka dakika sasa hivi labda usumbufu ambao mmeshaupata ni usumbufu gani?
Usumbufu tusema haupo kwa sababu Mungu anatujalia.
ndio Aha, anawajalia Mungu. Na je, unashauri nini watoto wenzako, unawashauri nini yani?
Wampende Mungu.
Aha, asante sana. Umesema kwa jina unaitwa nani?
Chaven Daniel Anton.
Aha, asante sana, asante.